Usijivunie vitu ulivyokuwa navyo, hivyo vyote ulivyokuwa navyo pasipokuwa na Yesu ni bure. Hata uwe na mali kiasi gani, hata uwe na watoto wangapi, hata uwe na kitu gani na kitu gani, bila kuwa na Yesu ni bure, kwa sababu hivyo vitu havitakupeleka mbinguni. Wapo matajiri waliokuwa na mali na majumba, lakini walikufa na majumba yote wakayaacha hapa duniani. Wapo waliokuwa na mang'ombe na mashamba, lakini saa ya kuzikwa hawakuzikwa na mashamba yao, bali waliyaacha yote, watoto wakayagombania, watoto wakayauza wengine. Kwa hiyo mpendwa, bila kuwa na Yesu bado hujafanya chochote. Bila kuwa na Yesu si bure. Usilingie uzuri wako, huo mwili utaoza. Haleluya! Usiseme mimi ni mzuri. Huo uzuri wako huo ni mwili wa kuoza tu. Ule mbinguni wote tutakuwa sawa, tutakuwa na mwili mmoja, tutakuwa na mwili wa kupendeza. Bila wewe kumpa Yesu maisha, huo mwili wako utaangamizwa kwenye lile tanuru, lile tanuru liwakao moto na kiberiti. Najua leo hii hapa hakuna mtu ambaye hajawahi kuungua. Kila mtu anajua maumivu ya moto, na iko ni kipimo. Yaani kwenye dunia hii uliyezaliwa hakuna mtu ambaye hajawahi kuungua kwenye moto. Lazima umeuonja moto. Unafikiri kwa nini kila mtu lazima uonje moto? Ili ukose kisingizio. Baadaye usije ukasema sikujua moto una ladha gani. Haleluya. Sasa huo moto ambao ulikugusa kidogo ukaanza kurukaruka, kule utadumbukizwa mwili mzima, utalia utalia, lakini hautapata msaada. Alafu kule itakuwa ni milele na milele na milele na milele na milele pasipokuwa na mwisho. Mpendo, kwa nini usimpe Yesu maisha leo? Kipi kinakuzuia? Kipi kinakuzuia kumpa Yesu maisha? Kumpa Yesu maisha si ujinga. Wasiomjua Yesu wanaweza wakakucheka sawa, lakini jua utakuwa ni mjanja, maana utakuwa umempata mfalme wa wafalme, umempata Mungu asiyeshindwa. Alafu angalia, sisi tunayehubiri hapa Injili tena ni vijana kabisa. Haleluya, haleluya, haleluya! Tunaikubilia hapa Injili ni vijana kabisa. Jinsi gani Yesu anaokoa kila mtu. Usije hebu isikie sauti hii, ni sauti ya neema, ni sauti ya upendo. Yesu anatafuta mtu mmoja aliyepotea. Kwa nini unakaa nyumbani bila kusali? Kwa nini kanisa umeliweka mbali na wewe? Kwa nini unamkataa Yesu? Unafikiri kuwa mbali na Yesu ndio ujanja? Unasema uko bize. Huo bize wako utaujutia siku moja. Huo bize wako utaujutia siku moja. Huo bize wako utalia siku moja. Unaposema upo bize, kuna sana wakati utalia. Biblia inasema utalia na kusaga meno, alafu kipindi hicho hakuna msamaha. Wapendwa, leo hii msamaha ni bure. Msamaha ni bure. Kwa nini usimpe Yesu maisha? Haleluya, haleluya, haleluya. Wewe unayekataa kumpa Yesu maisha kipindi hiki, ni sawasawa rais wetu Magufuli alivyotoa msamaha wa wafungwa, alafu wewe ndio uwe mfungwa ugome kutoka. Kila mtu atakushangaa.
Amina.
Umesamehewa bure, alafu unakataa kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Wapendwa, tumesamehewa bure. Tumesamehewa bure. Ili wewe uweze kuiona mbingu leo, huhitajiki kutoa hata shilingi 10. Ili leo kupata wokovu wewe hauhitajiki kutoa hata senti 5. Ni kitendo cha kuachilia moyo wako. Lakini hii neema ni ya muda tu. Hii neema ya bure ni ya muda tu. Ipo saa na wakati ambayo utatafuta kuokoka. Leo hii unaukimbia wokovu, unaona wale wako wamechanganyikiwa, lakini kuna saa.